Marais Uhuru Kenyatta, Yoweri Museveni, Jakaya Kikwete, Paul Kagame na Pierre Nkurunziza hapo jana walitia sahihi mkataba wa kifedha utakaopelekea kuwepo kwa sarafu ya pamoja itakayotumika katika mataifa ya Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda na Burundi katika muda wa miaka 10. Hii ni hatua ya tatu muhimu katika safari ya utangamano wa eneo la Afrika Mashariki. Miaka 7 iliyopita, marais wa Afrika Mashariki walitia sahihi mkataba wa kuundwa kwa forodha ya pamoja na miaka 4 baadaye wakaafikiana kuhusu soko la pamoja. Na kubuniwa kwa sarafu ya pamoja itakuwa ni hatua muhimu katika juhudi za kufanikisha biashara miongoni mwa mataifa ya Afrika Mashariki. Iwapo muungano wa kifedha utatekelezwa kikamilifu, zaidi ya wenyeji milioni 140 watatumia sarafu moja, sawa na hali ilivyo katika bara Ulaya ambapo mataifa 18 yanatumia sarafu ya euro. Lakini sharti mataifa ya Afrika Mashariki yasuluhishe mizozo miongoni mwao na tetesi zinazotokana na kutoaminiana. Marais wa Tanzania na Burundi wamelalama kuwa wanatengwa na marais wa Kenya, Uganda na Rwanda. Na ijapokuwa marais wote watano walitia sahihi mkataba wa kubuniwa kwa sarafu ya pamoja, Rais wa Tanzania Jakaya Kikwete na mwenzake wa Burundi Pierre Nkurunziza wamesisitiza kuwa utangamano wa Afrika Mashariki utekelezwe hatua kwa hatua bila kuharakishwa. Mataifa ya Kenya, Uganda na Rwanda mara kwa mara yamedai kuwa Tanzania inachelewesha utangamano. Hata hivyo, swala la mkataba wa kisiasa ambao utapelekea kuwepo kwa rais mmoja wa Afrika Mashariki linasalia telezi hata baada ya Rais Museveni kusisitiza mara kwa mara kuwa suluhu kamili ya masaibu ya bara Afrika ni utangamano huu. Wafanyabiashara tayari wameanza kuvuna matunda ya kuwepo kwa forodha ya pamoja. Kwa sasa kusafirisha shehena ya mizigo kutoka Mombasa hadi Kampala inachukua muda wa siku 3, huku safari sawa kutoka Mombasa hadi Kigali ikichukua muda wa siku 4. Viongozi wa Afrika Mashariki wanatarajiwa kukongamana mwezi Aprili mwaka ujao kutathmini utekelezaji wa mikataba muhimu na vilevile kupiga darubini ombi la Sudan Kusini la kujiunga na Afrika Mashariki. Francis Gachuri, Citizen Nipashe, Kampala, Uganda.